Akitoa kauli ya serikali katika mji mdogo wa Loliondo wilayani Ngorongoro, naibu waziri wa maliasili na utalii Lamo Makani amesema kumekuwa na mijadala inayoendelea juu ya suala la Faru John na mengine imekuwa ikipotosha ukweli, hivyo hakuna mtendaji au taasisi ya serikali itakayoruhusiwa kutoa taarifa hiyo kwa kuwa suala hilo lipo chini ya waziri mkuu.
Lakini utamaduni wa kawaida wa kufanya kazi za serikali, anayeagiza ripoti ndio mwenye ripoti. Ripoti hii ya uchunguzi ni mali ya waziri mkuu. Atakayeweza kuitoa ripoti hii nje kwa ajili ya consumption ya kila mmoja wetu ni waziri mkuu, kwa maana ya mamlaka. Hakuna mamlaka nyingine yoyote ya serikali chini ya waziri mkuu yenye uhalali wa kuweza kutoa tamko au ufafanuzi wa jambo hili.
Katika hatua nyingine, serikali imeanza kushughulikia mgogoro wa muda mrefu wa ardhi katika pori tengefu la Loliondo kwa kuunda kamati itakayowashirikisha wananchi, wawekezaji, asasi za kiraia na watendaji wa serikali itakayofanya kazi kwa miezi 3 huku ikitoa onyo kwa watakaokwamisha mpango huo. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Rashidi Mfaume Taka amesema suala hilo litafanikiwa kwa kuwa hakuna sababu ya serikali na wananchi kutofautiana, huku baadhi ya wadau wakiwemo wawekezaji wakionesha utayari wao na kutoa angalizo katika mpango huo.
Kwamba serikali na wananchi ni marafiki, ni kitu hiki kimoja. Sasa kama ni marafiki na mnachinja, yule anayetaka kichwa si amwite mwenzake pembeni. Utakataa kuachia kweli? Si kichwa kiko kimoja, lakini mtakuwa mmefanya nini? Mmekubaliana.
Pia hatuijui sana kwa sababu wengi sio wanasheria. Kwa nataka pia tuwe na timu ya wataalamu siku ambayo tutakuwa na document zote zile tumezikusanya pamoja.
Toka Loliondo wilayani Ngorongoro mkoani Arusha, Alfani Lihundi, ITV.